Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Najua una afya kubwa sana na kutosha kuweza kubaki ndani ya chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV kutazama habari mbalimbali na mwendelezo wa habari za mastaa kutokea nchini Tanzania. Na wanasemaga support ni kitu kikubwa na cha msingi sana katika kila harakati ambazo wewe unazifanya au jirani yako, ndugu jamaa na marafiki. Baada ya kutoka gerezani ni kwa muda sasa wa miaka 13 na miezi 4 wakitumikia kifungo cha maisha, mwanamuziki maarufu wa dansi nchini Nguza Viking maarufu kama Babu Seya na mwanaye Johnson Nguza Papii Kocha waliporejea uraiani, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na tuliona mambo ambayo waliyafanya baada ya kutoka gerezani. Baada ya kutoka kanisani wakafanya mambo yao harakati, wakapata nafasi ya kuonana na Rais Dr. JPM John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi karibuni Papii Kocha ameweza kuachia ngoma yake ya kwanza tokea atoke jela. Wimbo unaitwa Waambie. Ukisikiliza wimbo huo unapata hisia fulani hivi. Wimbo huo wa Papii Kocha ambaye ameutoa maalum kwa shukrani. Anamshukuru Mungu na aliona kuna kila sababu ya kuandika wimbo kama huu. Kwanza baadhi ya watu walistaajabu kwa maana watu wamekaa jela muda mrefu sana, lakini kwa nini wamerejea na wanakuja kufanya mambo makubwa sana? Na tuliona wanapata nafasi ya kupanda kwenye stage mbalimbali ikiwepo kule Zanzibar na hata hapa bara Tanzania wakitoa show kwenye majukwaa. Na ukizungumzia Waambie, wimbo wa Papii Kocha ni wimbo ambao umepokelewa vikubwa sana kutoka kwa producer Emma the Boy. Amehusika katika audio production na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Sasa tunavyozungumza, hawa washikaji wawili wasanii wakongwe hapa Tanzania wameandaa party ama show kwa ajili ya kutoa burudani, kupresent kitu ambacho wanacho kwa mashabiki zao. Itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 2018, itakuwa ni siku ya Jumamosi, na party wameita kwa jina la The Vikings Night, wakifanya katika ukumbi wa King Solomon pale Dar es Salaam. Kwa hiyo siku hiyo watu makubwa sana wategemea kupata kutoka kwa wasanii hawa wakongwe. Sasa ukizungumzia katika support ya muziki na kuelekea katika pati hii, wengi sana wamesupport, wengi sana wameunga mkono na kupongeza hatua hiyo ya Papii Kocha pamoja na baba yake mzee Nguza Viking Babu Seya, na hata wasanii na watu maarufu mbalimbali Tanzania wamepongeza hatua hii. Diamond Platnumz akiwa Zanzibar kutafuta watangazaji wa Wasafi TV ameonyesha hisia na mchango wake wa kuunga mkono jambo hili kubwa sana. Ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram cover ambayo inamuonesha Babu Seya pamoja na Papii Kocha wakiwa wamelamba suti zao rangi fulani hivi ambayo si wekundu wa kuivilia sana. Kwenye caption ameandika uwepo wako utakuwa ni mchango mkubwa kwao. Dots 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 dots. Tafadhali usikose tarehe 10 mwezi wa 3 2018 pale King Solomon kwenye The Vikings Night. Akaweka emoji fulani hivi za fire akimaanisha mambo ni moto, mambo ni fire. Kitu kikubwa sana cha kutochia maoni yako chini ya video hii ni kwamba Babu Seya pamoja na Papii Kocha tokea watoke jela umekuwa na mapokezi makubwa sana, na hata wimbo wa Waambie wa Papii Kocha unaendelea kufanya vizuri, na sasa tunazungumza wanaandaa party ambayo ni pale Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 3. Neno moja tu kwa hawa watu wawili wasanii wakongwe hapa nchini, kwa namna ambavyo wamekuwa na mapokezi makubwa sana, unadhani muziki wao unaelekea sehemu gani? Muziki wao unauona wapi kulingana pia na ushirikiano ambao wamekuwa nao kutoka pande zote, kwa maana upande wa serikali lakini pia upande wa wasanii wenzao? Mimi nakuacha na hiyo kwa sasa. Naitwa Hamadi Rashidi. Naitwa Hamadi Rashidi, huwa natumia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Twitter na Instagram nipate kwa jina la Hamadi Rashidi _HD, lakini Facebook natumia Hamadi Rashidi HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.